Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayana. Baada ya aya tulizomaliza zinazozungumzia namna mwanadamu atakavyokwenda kukuta matokeo ya yale yote aliyoyafanya hapa duniani, ya kheri na ya shari. Sasa Allah anazungumza habari nyingine kwa kumsemeza mtume wake sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na wahi, jinsi gani alivyokuwa anasomeshwa na alivyokuwa na pupa ya kutaka kuhifadhi masomo, na akafundishwa utaratibu rahisi tu utakaomwezesha kuelewa masomo yake bila ya papara. Allah akamwambia mtume wake, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usitingise tingise ulimi wako kwa kuifanyia pupa hii Qur'an. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, hakika ni jukumu letu, tumejikomiti wenyewe kwa tutakukusanyia material ya kutosha na kukusomesha. Sisi ndo tumepanga kukupa elimu. Fa idha qara'nahu, kwa hivyo tunapokusomea hiyo Qur'ani, fattabi' qur'anahu, fuata vile unavyosomewa. Thumma inna alaina bayanahu, alafu jukumu la kukutafsiria, kukupa ubainifu wake ni letu pia. Na tutakusomesha kitu alafu unapewa full elaboration, unafahamu vya kutosha, kwa sababu wewe unasomeshwa uwe mwalimu wa kuwasomesha wengine. Kwa hiyo usifanye papara, kuwa na utulivu ukisomeshwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Intakala alhadithu ila alqur'ani. Aya za sura hii zinazungumzia topic nyingine kuhusu Qur'ani baada ya hizo tulizomaliza. Wa tariqati talaqi alwahi, na njia ya huyu mtume kupokea kwake wahi, anafahamishwa an Jibrila, kutoka kwa Jibril. Qala ta'ala mukhatiban rasulahu, Allah amesema kumsemesha mtume wake, la tuharrik bihi lisanak, hii Qur'ani usiitikisie ulimi, litajala bihi, kwa kuifanyia pupa au papara. Hikma ya kuambiwa hivi, kama tunavyofahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kapewa utume akiwa na umri wa miaka 40, ni mtu mzima, ana familia, ana mke na watoto, na alikuwa ni mtu masikini, hana uchumi mzuri kwamba anayo hela ya matumizi. Kwa hiyo ana wakati wa kutosha faragha kushughulikia mambo yake mapya na jukumu lake jipya. Sasa mtu wa aina hii, halafu pia jengine ni kwamba hakupata elimu udogoni, alikuwa ummiyun la yaqra'u wala yaktub, ni mtu ambaye hajui kusoma palipoandikwa, wala anachokifahamu yeye kuwaandikia wengine hajui kusoma wala kuandika. Halafu katika umri huo mkubwa na hali yake ya kimazingira, na historia yake ya kwamba hakupata elimu udogoni. Kitu kama hichi mtu yote kinaweza kikamkatisha tamaa. Sasa kwa sababu jukumu kapewa na lazima alisimamie, na kama tunavyofahamu aya za mwanzo alizoshushiwa, kaambiwa asome Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqin, iqra wa rabbukal akram, soma tu na Mola wako ni mkarimu, atakupa elimu kwa sababu yeye ni mkarimu. Alladhi allama bilqalami, ambaye kaelimisha kwa msaada wa kalamu. Allama alinsana ma lam ya'lam, Mola wako amemwelimisha mwanadamu mambo ambayo hakuwa akiyajua. Kila mtu anakuja duniani hajui chochote, hawezi chochote, lakini Allah kwa fadhila zake anamkirimu mwanadamu kunufaika na mazingira ya dunia yake kwa mengi. Sasa kwa sababu kapewa jukumu kwamba yeye ni mtume, atapewa maagizo ayafikishe kwa watu, na jukumu la awali alilopewa ni msisitizo au umuhimu wa elimu. Sasa kama yeye ndo mwalimu wa kusomesha watu wengine, lazima awe makini kwenye anachosoma ili naye akasomeshe. Sasa tabia yake ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akija yule mwalimu wake Jibril alaihi salam, anamsomesha somo, anamshushia aya, na kwa sababu hajui kusoma na kuandika, uwezo pekee aliyokuwa nao ni hifadhi yake, anachoambiwa akihifadhi, asikisahau. Sasa kama jana akapewa somo kisha lihifadhi, baada ya muda akaja mwalimu anampa somo jingine, anatakiwa alihifadhi. Kesho anakuja tena mwalimu anampa somo jingine, anatakiwa alihifadhi. Kwa hiyo Mtume ilikuwa tabia yake vile, mwalimu wake akisoma na yeye anamfuatishia haraka haraka. Kaambiwa neno na yeye analikariri haraka haraka lile neno, maana ndo njia ya kulikitisha moyoni. Akaambiwa usifanye hivyo. Utaratibu wa masomo mwanafunzi kwa mwalimu wake, wewe msikilize mwalimu vile anavyofundisha, halafu atakupa maagizo, hebu rudia kama nilivyosema mimi, utarudia. Lakini sio yeye anasema na wewe unasema, itakuwa hapaendi vizuri. Ndo maana yake la tuharrik bihi lisanak. Hii Qur'ani unakusudiwa kusomeshwa wewe, kwa hiyo usiitikisie ulimi wako kwa kuikariri sana, litaajala bihi, kwa kuifanyia pupa ya kuifahamu. Usiwe na pupa, hebu kuwa kam, tulia darasani, utasomeshwa na utafahamu. Pia tumepita kwenye Suratul A'la, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutasahau, illa ma sha Allah, ila utakisahau kile ambacho Allah anataka ukisahau, hicho ndo utakisahau, lakini kilichokusudiwa ukihifadhi hutokisahau. Kwa hiyo kuwa na utulivu, usifanye papara. Alikuwa anakariri mara nyingi baada ya kukarishwa jambo na mwalimu wake ambaye ni malaika mtukufu Jibril, akaambiwa huo sio utaratibu. Watu tu wanaenda vyuo vikuu, huko hakuna kushikishwa chaki wala kuandika notes ubaoni. Lecturer anakuja anatoa lecture yake orally, akesha anaondoka. Umefahamu hukufahamu juu yako mwenyewe, utakwenda kufanya revision baadaye. Kwa hiyo na yeye aliambiwa awe na utulivu, asikilize vizuri na afatilie namna anavyosomeshwa. La tuharrik bihi, usiitikisie hii Qur'ani lisanaka, ulimi wako, kwa kuikariri kariri sana wakati mwalimu anasomesha na wewe unakariri, usifanye hivyo. Litajala bihi, kwa kuifanyia pupa. Yani maana yake la tuharrik bil Qur'ani lisanaka, usitikise ulimi wako sana kwa kuikariri hii Qur'ani.
Inda ilqai lwahyi, wakati unaposhushiwa wahi. Wakati unaposhushiwa wahi, usikariri sana ulimini mwako. La tuharrik bilqurani lisanaka, usitikise sana ulimi wako kwa hii Qurani. Inda ilqai lwahyi alaika, wakati unapoletewa wahi. Biwasitati Jibril, kwa kutumia huyu mwalimu wako mkufunzi wako Jibril alayhi salam. Usiitikisie ulimi liajli an ta'jala bihifdhihi, kwa ajili ya kutaka kuihifadhi haraka. Kwa hiyo akikwambia bismillahir rahmanir rahim, ukiona kasimama na wewe ndo unaweza ukasoma bismillahir rahmanir rahim, simply mnaenda vizuri. Sio yeye hajamaliza kusema na wewe unakariri alichokisema, itakuwa mnapigana chenga. Alichokupa hujakielewa vizuri na wewe una haraka ya kukihifadhi ulichokipata mwanzo. Makhafatan an yatafallata minka, usiitikisie ulimi kwa kuogopea kuja kuisahau au kutokuelewa. Maanake anaogopa huyu anakuja kunipa somo, baadaye akiondoka kama sijalifahamu nitamuuliza nani, na mwalimu ndo yeye hayupo. Kwa hiyo nataka ili afahamu anachosomeshwa, basi ahakikishe kakifahamu chote pale alipoletewa, ndo akawa anapapara hivyo. Allah akaambia inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, ni jukumu letu kukukusanyia material tunayotaka kukusomesha na halafu tukaja tukakusomesha. Sisi ndo tumeahidi tutakusomesha. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kuhusu kufahamu, utafahamu tu. Inna alaina jam'ahu, hakika ni jukumu letu kukukusanyia material ya kukusomesha. Wa qur'anahu, na ni jukumu letu kukusomesha. Yani maana yake inna alaina an najma'ahu fi sadrika, ni jukumu letu kukukusanyia elimu hii kwenye kifua chako, tahakikisha umeifahamu. Inna alaina an najma'ahu fi sadrika ya Muhammadu, ni jukumu letu kukukusanyia hii Qur'ani kifuani mwako ewe Muhammad. Wa an tahfadhahu, na tuna lengo la kwamba uihifadhi. Tutakukusanyia na utaihifadhi tu, usiogope kutokuielewa, utaelewa. Fa idha qara'nahu, basi pale tunapokusomea, fattabi' qur'anahu, fuatisha ule usomaji wake, sikiliza inavyosomwa, alafu utakapotakiwa usome na wewe ndo utasoma. Sikiliza mwalimu anavyokufikishia, alafu ukikariri ukariri kama alivyokufikishia yeye. Kwa hiyo anasoma mwalimu, alafu unasoma wewe. Rahisi tu inakuwa, sio yeye anasema na wewe unasema. Hapo ndo utakapokoroga. Fa idha qara'nahu, basi pale tunapokusomea, fattabi' qur'anahu, fuata ule usomaji unaosomewa. Fa idha qara'ahu alayka Jibril, Jibrili anapokusomea hii Qur'ani, fa ansit, we nyamaza, msikilize. Fa idha qaraa alayka Jibril, anapokusomea Jibril hii Qur'ani, fa ansit, we nyamaza kimya, listimaihi, kwa lengo la kumsikiliza kwa umakini. Usiseme chochote, kaa kimya, uwe unamsikiliza kwa umakini, hata yafragh, mpaka amalize yeye alichokusudia kusoma. Wala tuharrik shafataika, wala usitikise midomo yako miwili, athnaa qiraatihi, wakati yeye mwalimu wako anasoma. Wakati yeye anasoma, we nyamaza, umsikilize kwa makini. Atakapokuhitaji kusoma wewe utasoma kama alivyosoma.
Anafundishwa utaratibu. Thumma inna alaina bayanahu, halafu kukutafsiria, kukupa maana ya ulichosomeshwa pia ni jukumu letu. Tutakupa mchanganuo kwa upana wake, kwa sababu wewe ndo unategemewa uwe mwalimu kwa watu wengine. Masuala kwa watakaokuwa hawajafahamu utaulizwa wewe. Kwa hiyo tutakupa somo na ufafanuzi wake, tutakupa tafsiri yake ya ndani utapata. Fa idha qara'nahu, basi tutapokusomea, fattabi' qur'anahu, fata ule usomaji wake. Thumma inna alaina bayanahu, halafu ufafanuzi wa ulichosomeshwa pia ni jukumu letu kukupatia, tutakufafanulia hii maana yake hivi, hii sababu yake ni hii, utajua kila kitu. Thumma inna alaina bayana ma ashkala alaika fahmuhu, kesha ni jukumu letu kukubainishia yale yatakayokupa ufahamu mbaya, yale yatakayokuwa na mushkeli kwenye ufahamu wake. Kama umesomeshwa somo kuna kitu hujafahamu, tutakufahamisha, tutakufafanulia. Thumma inna alaina bayanahu, maana yake thumma inna alaina, kesha ni jukumu letu, bayanu ma ashkala alaika fahmuhu, kukubainishia lile ambalo ufahamu wake unakupa mushkeli, hujaelewa vizuri, tutakufahamisha. Ya Muhammadun, ewe Muhammad. Mimma maanihi wa ahkamihi, tutakufahamisha vizuri maana ya tulichokusomesha, na kama ni mambo ya kisheria tutakupa hukumu yake, na kama ni hikma ya jambo maalum usiofahamu hili lina hikma gani, tutakufahamisha hikma yake. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yualiju min at-tanzil, yuajilu min at-tanzili shiddatan. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yualiju min at-tanzili shiddatan, alikuwa ana uzito fulani katika kupokea ile wahi tanzil anayoteremshiwa. Sasa ili kutatua tatizo alilokuwa nalo yeye kwa akili yake, akaona dawa yake ni hiyo, ajitahidi kulifahamu kila neno analoambiwa na alihifadhi kabla hajapewa jengine. Fakana yuharriku bihi lisanahu, kwa hiyo alikuwa anatikisa ulimi wake kukariri anachotajiwa, kwa shafataihi, na midomo yake miwili. Anatikisa ulimi wake na midomo yake miwili kulikariri neno analoambiwa. Makhafatan an yanfalita minhu, kwa kuogopea asije akalisahau. Na Allah alikuwa akampa uwezo mkubwa tu, anashushiwa aya 5, 6, 10 mpaka 100 kwa kusomewa tu, na zinakaa kifuani, yeye anazihifadhi na anawasomesha watu wengine bila ya kusahau. Yuridu an yahfadhahu, kukariri kwake ulimi na midomo miwili, alikuwa anataka awe na wepesi wa kuhifadhi anachosomewa. Fa anzala Allahu, akateremsha Allah aya hizi, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Hii Qur'ani isikilize kwa umakini, usiiharakishie ulimi wako kuifanyia pupa ya kuihifadhi. Inna alaina jamaahu wa qur'anahu, ni jukumu letu kukusomea, kukukusanyia na kukusomea. Fa idha qara'nahu, basi tunapokusomea, fatabi' qur'anahu, fata ule usomaji wa mwalimu wako anavyokusomea. Thumma inna alaina bayanahu, halafu jukumu la kukufafanulia usichokifahamu pia ni letu sisi, tutakufafanulia kila kitu. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwa hiyo akawa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama baada dhalika, baada ya kupewa instruction hiyo, idha atahu Jibril alayhi salam, alikuwa baadaye akijiwa na Jibril alayhi salam, atraka wastama, alikuwa na utulivu na usikizaji mzuri, anasikiliza kwa makini. Fa idha dhahaba, akiondoka Jibril, qara'ahu kama wa'ada Allahu azza wa jalla, anasoma kile alichosomeshwa bila ya kukosea kama alivyoahidiwa na Allah jalla wa ala. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Aya hii inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, qala, kasema fastami wa ansit, ukisomewa sikiliza kwa makini na unyamaze kimya, usikariri kariri. Maana yake inna alaina jam'ahu wa qur'ana, kukukusanyia na kukusomea ni jukumu letu. Kwa hiyo wewe kazi yako fastami wa ansit, sikiliza kwa makini na unyamaze kimya, usitikise mdomo kusema sema. Thumma inna alaina bayanahu, halafu ni jukumu letu kama kuna mahala kuna utata wa ufahamu wake tutakubainishia. Qala, amesema Ibn Abbas, inna alaina an nubayyinahu bilisanika, inna alaina an nubayyinahu bilisanika, ni jukumu letu kukufafanulia, kukufahamisha kwa lugha yako. Kwa hiyo kitu ukiambiwa kwa lugha yako hupitwi na jambo, utafahamu. Waqala Ibn Abbas, waqala Ibn Kathiri, mwanachuoni mwingine Ibn Kathiri amesema, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yubadiru ila akhdhi alqur'ani, anapupa ya kutaka kuichukua ile Qur'ani mapema, akisomeshwa kachukua, alikuwa anapupa hiyo. Wayusabiqu almalaka fi qira'atihi, kwa hiyo alikuwa anashindana kwa kufuatilia malaika anavyomsomea na yeye anafatilisha. Malaika anasoma na yeye anasoma, anakariri kwa ulimi wake, hata kama hanyanyui sauti, lakini alikuwa anakariri ili kuhifadhi moyoni mwake. Fa amarahu Allahu, Allah akamwamrisha azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, yani Allah mwenye nguvu na utukufu akamwamrisha mtume wake an yastamia lahu, anaposomeshwa anyamaze kimya, amsikilize msomeshaji. Watakafala lahu an yajma'ahu fi sadrihi, yeye mwenyewe Allah akachukua dhamana hiyo Qur'ani atamkusanyia tu kifuani mwake, atajisikia anaifahamu, kaihifadhi na haisahau. Hilo ni jukumu la Allah, akasema atalifanya mwenyewe. Wa an yubayinahu lahu, pia akachukua Allah jukumu la kwamba hicho alichohifadhi kama kuna pahala hajafahamu vizuri, basi Allah akachukua dhamana ya kumfahamisha asipofahamu. Wa yuwadhihahu, na kumwekea wazi mahala pana utata, atamwekea wazi afahamu. Falhalatu lula, hali ya kwanza, jamuhu, ni kumkusanyia ile Qur'ani akamwekea moyoni, kifuani kwake, fi sadrihi, kwenye kifua chake ambayo ndo moyoni. Wathania, na hali ya pili, tilawatihi, ni kusomeshwa. Atakusanyiwa moyoni na atasomeshwa vitu ambavyo havifahamu. Wathalitha, na hali ya tatu, tafsirahu, hicho alichohifadhi moyoni baada ya kusomeshwa, kama kuna sehemu hajafahamu vizuri atapewa tafsiri au ufafanuzi. Wa idahi maanahu, na atapewa uwazi wa maana yake. Jambo hili linakusudiwa hivi, hili maana yake hii. Thumma ada alhadithu anil mukadhibina biyaumiddin, baada ya aya hizo zinazomhusu mtume na kupokea kwake wahai, aya zinazofuata zikaturejesha kule kule kwenye maongezi yetu ya awali ya watu wanaokadhibisha siku ya malipo, wanasema kiyama hakuna, hakuna maisha baada ya haya. Tunarejeshwa kule kule kwa wale wenye kukadhibisha siku ya malipo. Faqala ta'ala mukhatiban kufara Makka, Allah amesema kuwasemesha makafiri wa Maka, washirikina wenye kuabudu masanamu Na wanakataa kwamba baada ya maisha ya dunia hakuna maisha tena. Walikuwa wanasema mtu akishakufa na kuoza kwenye ardhi hawezi.